Habari yako?
Salama, mzima.
Mzima, uko poa?
Niko poa kabisa.
Nia na madhumuni ya huu mkutano ni nini?
Mkutano huu, mkutano mkuu wa chama cha waigizaji Tanzania huwa unafanyika of course kila mwaka kama sijakosea, kwa sababu mimi ni mara yangu ya pili kuhudhuria nikiwa kama mjumbe wa baraza kuu. Kwa hivyo huwa tunakutana kwa ajili ya kukumbushana, kuona tumetoka wapi, tunaenda wapi, vitu gani vipo, vitu gani vya kurekebisha, vitu gani vya kuweka sawa, vitu gani viko vizuri. Kwa hiyo huwa unakutanisha wadau tofauti tofauti kutoka kila mkoa Tanzania.
Mpaka sasa hivi mkutano huu una faida gani kwako wewe binafsi na kwa sanaa yako?
Una faida kubwa kwa sababu kama nilivyokuelezea ni mkutano ambao unakuwa unatukutanisha kuongea kama unajua kila mtu yani viongozi ni, yani nisemeje, unakutanisha viongozi tofauti tofauti wanaoishi mikoa tofauti tofauti. Sasa kama kumetokea kitu hamwezi kupigiana simu kuambizana, kwa hiyo kwenye huu mkutano ndio kunaongeleka sasa, jamani, kuna 1 2 3, kuna cha kujenga, kuna cha kurekebisha, kuna cha kupongezana, labda kama hivyo muona tumepata tuzo wengine kwa ajili ya yani utendaji kazi bora. Kwa hiyo ni mkutano ambao unakuwa una vitu vingi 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 na unakuwa ni muhimu kwa sababu unatukutanisha pamoja. Yes.
Sawa sawa. Pamoja na kuwa na umuhimu huo, pamoja na kuwa na umoja, lakini inasemekana kwamba wasanii wa sanaa ya maigizo kutoka Tanzania wana asili naweza kusema ya kunafikiana. Yaani mnakuwa mnachekeana mkikutana kwenye makundi kama hivi ya pamoja, na hilo limesikika hata kwa mgeni rasmi, mmetoa hoja pale ya kwamba ushirikiano ni kitu hafifu sana kwenye tasnia hii, sana sana kwa wanawake. Yani kumekuwa na makundi, kila mtu ana kundi lake. Hii mnawezaje kuidhibiti?
Si kila mtu ana kundi lake.
Yani ya kwamba mfano kama kwenye ajenda mwenyekiti amesema kwamba ushirikiano haupo kabisa na mnatenganishwa na mtu fulani, yani huyo mtu anawafanya nyie msiwe pamoja, lakini huyu mgeni rasmi akasema ya kwamba kuungana ni inaanzia kwenu nyinyi wenyewe, msikubali kutenganishwa. Hii inamaanisha kwamba ni ukweli kuna utengano kati yenu. Sasa nyinyi kama nyinyi, na kama tulivyomsikia mgeni rasmi kwamba amesema kutengana, mkikubali nyinyi wenyewe mtatengana, ila mnapaswa nyinyi muanze kukataa. Mnaweza mkachukua hatua gani nyinyi kama wasanii wa Bongo Movie ambao mnasemekana kutengana ili kuweza kuondoa hii kasumba ya wasanii kuwa na makundi tofauti tofauti?
Asante. Mimi labda niongee kwamba katika kila kitu, kila kikundi ambacho kina watu zaidi ya watatu na kuendelea, lazima misunderstanding zinatokea. Yaani wanasema hata glasi kabatini zinagongana, vikombe sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo kama kuna hivyo vitu, of course mimi siwezi kuvielezea kwa undani kwa sababu unajua vingine unavisikia na ukifika hapa.
Kwani wewe una utofauti na mtu yoyote?
Sina tofauti, ndio maana nasema vingine unavisikia ukifika hapa. Lakini mwisho wa siku hata mimi kwenye speech yangu, ingawa nilichelewa kidogo, sijajua kama kuna hivyo vitu, lakini nikaongea ushirikiano ni muhimu sana kwenye lolote ambalo mnataka liende mbele. Ushirikiano ni muhimu sana kwa sababu let's say kwa mfano kwa viongozi, anaweza kaa kuna kiongozi ambaye wewe kama wewe amekufanya kitu ambacho hakiko sawa. Umeona? Wewe yeye akaona labda yuko sawa, wewe ukaona yuko sawa. Badala ya kufanya maamuzi magumu mabaya manini, unaweza ukamfuata, ukamface, ukamwambia 1 2 3, akijaenda sawa, hapa sijalizika, ili muweze kuweka sawa.
Sasa.
Kwa na imani kama ulivyosema, kama na mkurugenzi umemsikia pale, ina maana sisi ni tujitahidi kuwekana sawa. Unapoona mwenzako amekosea, basi kwamba hichi hakiko sawa, hichi kiko sawa, yani ili kuepusha hizo misunderstandings. Lakini kila sehemu yoyote ambapo kuna watu zaidi, yani kikundi cha watu fulani, misunderstanding, hizo kutokuelewana lazima kunatokea.
Sawa sawa.
Yes.
Na tukiongelea kuhusiana na sanaa, wewe ni fika kabisa kwamba utakuwa mna malengo ya kufika sehemu fulani. Unaionaje sanaa ya Tanzania kwa sasa? Tunasogea au bado tuko nyuma, na nini kifanyike basi ili tuweze kusogea?
Tunasogea sana. Mimi nimeanza sanaa muda mrefu sana, na miaka 20 na kwenye sanaa. Tumeanza sanaa kama hobby tu tunafanya, lakini sasa hivi sanaa ni kazi. Tumeona watu wanajenga nyumba, watu wanaishi, wanasomesha watoto kwa sababu ya sanaa. Tumeona sasa hivi kuna wasanii mpaka wa nje wanakuja hapa, kuna kina Van Vicker wanakuja Tanzania, ni wasanii ambao tulikuwa tunawaonaga tu kwenye TV, hatutegemei Hata
Lakini hata Kanumba enzi hizo aliwaleta wakina Ana, wakina yule dada wa Nigeria walikuja huko wakaigiza.
Na wakati ule Kanumba aliwaleta, sanaa ilikuwa iko vizuri. Baadaye ika drop, kama unakuwa unafuatilia, ika drop kidogo, lakini sasa hivi tena tumerudi. Sasa hivi tena tumerudi. Siri zetu zinafanya vizuri, kama unaona kuna Jua Kali inafanya vizuri, kuna Huba inafanya vizuri, kuna series ya Azam kule sijui wametusupport vibaya mno wasanii. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri kwa sababu tunapata support kubwa kutoka kwenye hizi TV stations.
So, kitu gani ambacho hukipendi labda hakijazungumziwa kwenye ajenda za leo au labda hakijazungumziwa lakini wewe unacho unatamani Watanzania wasikie au wadau wa filamu wasikie, ukipendi kuhusiana na hii tasnia ya filamu ya sanaa ya maigizo kutoka Tanzania?
Mimi nimeshaongelea kwamba napenda ushirikiano, tupendane, tuepuke maneno maneno, yani huyu kasema hivi kasema hivi, kama mtu amekosea mfate, ongea naye ili tuweze kulisongesha mbele gurudumu letu.
Sawa, asante sana dada Vina, tumefurahi kuwa na wewe hapa.